Nikukaribishe kwenye channel ya Shining Star Heaven Embassy. Mimi naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho yawezekana hujawahi kujua, lakini leo ni neema ya Mungu, kijue kikusaidie ili upige hatua na uwe nyota hapa duniani. Mada ya leo inasema hivi kwamba uumbaji wako unahusisha nguvu hizi kuu nane unazomiliki bila kujua. Uumbaji wako unahusisha nguvu hizi kuu nane zisizo za kawaida unazomiliki wewe bila kujua. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kina nguvu na uwezo usio wa kawaida. Ndio maana Mungu alikuumba wa tofauti na wanyama wengine, lakini pia akakuzawadia mwili, nafsi na roho. Sasa haya mambo, hizi nguvu, haya mambo nane, ndugu yangu, zingatia, yatakufanya mtu wa tofauti, na utaanza kugundua kwamba kuna vitu leo vipo kwenye maisha yako si kawaida. Kuna hali mbaya ambayo inaendelea si kawaida. Kuna udogo ulionao kwenye maisha si kawaida. Kuna kukata tamaa uliko nako si kawaida. Kuna mambo yanayokushusha hapa duniani, hujaumbika kushuka na kuwa mtu usiye na thamani. Zingatia haya mambo nane leo. Nataka nikwambie unaweza kuwa chochote duniani. Cha kwanza, lazima ujue kwamba una uwezo wa kubadili wazo au kitu chochote kuwa tendo. Chochote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alikupa uwezo, na hapo mwanzo aliumba neno, neno akalibadilisha likafanya kila kitu unachokiona. Lakini pia lazima ujue kuna kanuni ya visible from invisible. Kuna kanuni ya kitu kinachoonekana kinatokana na kitu kisichoonekana. Wazo huwa linaleta kitu. Na wewe leo nataka nikwambie, ndani yako kuna mawazo, ndani yako kuna maamuzi, ndani yako kuna hisia, ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna nguvu isiyoonekana leo. Unaweza kuitumia kutimiza kitu ambacho dunia itakikumbuka. Watu unaoona wametengeneza barubu, watu ambao unaona leo wamezalisha ndege, watu ambao leo unaona wamezalisha madawa, watu ambao leo unaona wamejenga maorofa na maorofa. Hayo yote, uvumbuzi huo wote ulianza na wazo. Dunia hii ni wazo. Yesu Kristo mwenyewe Mungu kumleta alikuwa ni wazo. Lakini dunia yenyewe kutengenezwa na kuwepo, Mungu alikuja na wazo kwanza. Na wewe leo wazo ulilonalo, kwa nini mpaka leo hutaki kulibadilisha lianze kuleta matokeo na matunda yanayoonekana? Utaishi nalo mpaka lini? Rafiki yangu, umri unakwenda, muda unasogea, majira yanaenda, unakata tamaa, unagairisha mambo, utasema nitaanza kesho, nitaanza kesho kutwa. Ni lini rafiki yangu utaanza? Mbona usiku unaingia? Ndugu yangu, Yesu alisema kwamba tufanye kazi maadamu ni mchana, maana usiku waja ambapo tutakuwa hatuna uwezo. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba ni wachache huona, wengi huangalia. Ni wachache huona, lakini wengi hapa duniani huangalia. Wengi hutazama. Hiyo ni kanuni inaitwa the law of few sees, many look. Nikiwa na maana gani? Kwamba hapa duniani wengi wanatazama, lakini wachache wanaona. Nataka nikuulize wewe, umeiona fursa au umetazama fursa? Watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu huwa wanatazama, hawaoni. Sasa kuona ni ile hali ya kuanza kuchimbua. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, ombeni utapewa, tafuteni utaona, bisha utafunguliwa. Hakusema kwamba tafuteni utatazama. Alisema tafuteni utaona. Leo ukianza kuona, utaanza kuona maono. Hayo ndiyo maono. Kitu cha tatu, lazima ujue kwamba wewe sio shimo la takataka. Lazima ujue kwamba watu ambao wanaleta mawazo yao kudetermine maisha yao, watu wanaokukatisha tamaa ukajiona huwezi, watu wanaokuambia huwezi alafu ukakubali, hizo zote ni kukuwekea takataka ambazo zitazidi kukuchosha. Ni maneno gani ambayo yamekukatisha tamaa mpaka leo? Lakini kazi yangu mimi leo ni kuhakikisha na kuambia kwamba wewe si mtu wa kawaida.
Kitu ulichonacho ndani yako ni cha tofauti, uwezo ni wa tofauti. Usikubali yane na mawazo ya watu yanayokukatisha tamaa. Usikubali watu wanaokuambia wewe hufai. Usikubali hata dunia ikukatae, hata watu wakikukataa, hata watu wakikutupa, wewe usijitupe. Pambana, uwe mwamba, uwe tayari kuwa na matumaini, uwe tayari kuwa jasiri, uwe tayari kuamua kwamba juu ya mwamba huu hautokata tamaa, nitafanikiwa tu hata iweje. Ukiamua hivyo, nakupa uhakika hiyo ndo itakuwa ni njia, hata uje upepo, hata uje mwamba, hata ije giza, hata lije wimbi, ndugu yangu, hutoteteleka. Lakini kitu cha nne, lazima ujue kwamba unatengeneza nia sahihi na utofauti. Tengeneza nia sahihi na utofauti. Watu wengi hawana nia njema, ndio maana hawana matokeo mazuri. Kwa sababu ndio maana nawaambia kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo unaposhindwa kujizuia, kuacha tabia fulani, kubadilisha tabia fulani au kutengeneza nidhamu fulani, ina maana itakuwa ni hatari. Kwa leo ukianza kubadili nia yako, nia ikawa sahihi, ikaanza kufanya vitu sahihi, ikagundua vitu sahihi na vya thamani vinavyomtukuza Mungu, nakupa uhakika utaweza kuwa nyota na mtu mkuu. Kumbuka, huwezi ukagundua wewe ni nani unapotumia mtu mwingine akueleze wewe ni nani. Kuna watu leo wanaishi kulingana na mawazo walioambiwa, maneno walioambiwa, matamko waliotamkiwa. Labda mtu fulani alikwambia wewe ni maskini, ukachukua hilo wazo mpaka leo unaishi nalo. Kuna mtu alikwambia kwamba wewe kisomo chako hicho hakiwezi kukupa kitu fulani, ukakubali, ukaamini. Kuna watu, kumbuka, imani huja kwa kusikia neno la Kristo, sio neno la watu wa duniani. Neno lolote la watu duniani linalolenga kukushusha, libadilishe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari ule wa 20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Leo ukiamua kutamka na kubatilisha kila ulichotamkiwa kibaya, na kupa uhakika utaanza kuwa nyota na mtu mkuu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, anakuambia kwamba alikupa ufunguo wa kufungua chochote duniani na mbinguni kufunguliwa, na duniani kufungwa, na chochote ukakifunga mbinguni. Sasa unasubiri nini? Una uwezo, una nguvu, una mamlaka. Kwa nini unakufa maskini? Kwa nini unashindwa kutimiza kusudi lako? Kwa nini unaishi bila kuacha historia ya kudumu hapa duniani? Badilika leo, chukua hatua leo, utafanikiwa kuanzia sasa. Lakini kitu cha tano, usiruhusu woga wa kukataliwa. Usiruhusu woga wa kukupinga. Usiruhusu woga wa kukutawala na kukufanya uwe ni mpinzani mkubwa wa maisha yako. Kumbuka una uwezo wa kupigana. Kumbuka Gideon. Gideon kwenye kitabu kitakatifu alikuja malaika wa Mungu akamwambia wewe shujaa. Na wakati Gideon alijiona yeye ni kutoka kwenye kabila la Wabenjamini dogo kabisa, ni mtu ambaye alikuwa ni kabila dogo afai, lakini ile sauti aliyoisikia ya malaika kutoka ndani, ndugu yangu, ikambadilisha. Na wewe leo ukitengeneza sauti ya malaika ya kukwambia wewe unaweza, ukaacha kuzisikiliza sauti za watu zinazokuambia wewe huwezi, au mawazo yako yanayokuambia wewe huwezi, nakupa uhakika hiyo itakuwa ni tiketi yako ya kuanza kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka Daudi, ndugu zake wanamwambia hawezi kupigana na Goliath, lakini akakataa, akakubali kupigana, akashinda, akaja kuwa mfalme. Kumbuka wewe ni mtu mkuu, wewe ni mpiganaji mkuu, wewe ni nyota mkubwa hapa duniani. Lakini kitu cha sita, lazima ujue kwamba acha kuamini watu wengine wanachosema. Yawezekana, nataka nikwambie kwamba kuna watu walikwambia wewe ni maskini, wewe umelaniwa, wewe huwezi ukatoboa. Kataa hayo mambo yote. Kuna authority figures, labda ni wazazi wako, bosi zako, wafanyakazi wenzako, wanafunzi wako, mazingira yako, elimu yako, maisha uliyoyaishi yasidetermine wewe ni kitu cha thamani, una kitu cha thamani ndani yako. Lakini saba, lazima ujue kwamba kuna kitu kizuri ndani yako na leo ni siku yako ya kuanza kukifanyia kazi. Lakini nane, jiulize kwamba ikiwa sitofanya mimi nitakuwa mtu gani? Ikiwa sitofanya, siku nikiondoka duniani nitaenda na majuto kiasi gani? Ikiwa sitofanya na kuamua leo kufanya, ina maana itakuwaje? Ulitamani kuwa waziri, ulitamani kuwa rais, ulitamani kuwa mbunge, ulitamani kuwa mtumishi, ulitamani kuwa injinia, ulitamani kuwa daktari, ulitamani kuwa pilot, ulitamani. Kwa nini hizo tamaa usiziweke kwenye matendo, Anze kuleta matokeo leo. Ukiamua na kupa uhakika, maisha yako yanaweza kubadilika na kuwa nyota. Tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta ili kusudi.